Laiti maiti angalikuwa na uwezo wa kusema, basi ukweli kuhusu kutoweka kwa mtoto huyu wa miaka 5 haungezikwa na maiti yake katika kaburi la Lang'ata. Jemima alikuwa akicheza na watoto wenzake nje ya nyumba yao katika mtaa wa Pipeline hadi saa 1 usiku tarehe 8 mwezi Machi. Hajulikani alitoweka vipi.
Tukatafuta mtoto, tukatafuta mtoto, nikafika kitu saa 7 hatukupata mtoto.
Juhudi za kumtafuta kupitia vyombo vya habari, makanisa na hospitali hazikufua dafu. Wazazi wake wakapeleka habari hizo kwa polisi. Wiki moja baadaye, mamake akapokea simu.
Nikamuuliza, unajua mtoto anaitwa Jemima Muthoni? Akaniambia eh. Nikamuuliza mtoto ako wapi? Akaniambia mtoto ako Githurai 44. Akaniambia nitumie credit nikuambia habari hiyo mtoto. Haya, nikamtumia credit ya mbao. Nikaichukua simu ya bwanangu nikamwambia tunataka kujua mtu ni nani. Nikachukua nikamtumia mbao. Jina ilikuja Godfrey Githuri.
Jamaa huyo akidai anazungumza na aliyemteka nyara mtoto huyo. Ilikuwa ndio mwisho wa mawasiliano na jamaa huyo. Siku chache baadaye,
Jirani yangu alitupata usiku kitu around saa 2. Akakuja akaniambia, Waithera, kuna mama ameniambia mtoto alipatikana kwa shimo. Nikamuuliza, no mama ni gani? Akaniambia mama aliambiwa na fundi, na huyu fundi hataki ajulikane. Nikamwambia yeye, na sasa pale ulisikia fununu mtoto wako ni wapi? Au akanipeleka mpaka hapo, bwana huyo jirani yangu na bwana yangu akatupeleka mpaka wapi hapo.
shughuli za kumtafuta mtoto kwenye jengo hilo ikaanza.
Nikakuta fundi mwenye anatengeneza hapa. Nikamuuliza, fundi, tunasikia kuna mtoto alianguka ndani ya shimo. Fundi akaniambia ndio ako. Nikamuuliza amevaa aje? Akanielezea. Bila alinielezea nikajua kabisa huyu ni mtoto wangu. Akaniuliza, sasa ni mtoto wako? Nikamwambia yeye. Utamjua aje? Nikamuuliza kwa nini huyu mtoto amekaa sana hapo kwa hiyo shimo.
Maafisa wa polisi wakaja kumsaidia kuondoa maiti kutoka kwenye bomba hilo.
Wakati walitoa yule mtoto tulipata hana parts zingine. Hakuwa na kichwa, hakuwa na mguu, mkono mmoja ilikuwa, mwingine hakuna.
Ikasalia kilio na maswali chungu nzima kwa familia hii, haswa sasa ambapo hawajui waliomuua na kwa nini.
Wacha tu ukweli uonekane.
Je, watapata haki? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.